Kumbe watu wananifuatilia. Lakini baada ya kukaa na kutafakari nikaona mitandao ya jamii kumbe naweza nikaitumia na ikaniletea fursa. Ndio maana nipo hapa leo, nitapambana pia kesho. Mitandao ni fursa. Kila kitu sasa hivi ni mtandaoni. Kwa hiyo iwe YouTube, Facebook, Instagram, platform yoyote ya mtandao wa jamii ni fursa.
Okay, Mr. Ken, wewe ni moja kati ya watu makini sana, vijana makini sana kwenye generation hii, generation Z, kizazi Z. Kwa nini umeamua kuweza kuinspire vijana kuyaelekea mafanikio yao?
Naam, kitu cha kwanza ambacho kimenifanya nifanye vitu hivi mpaka sasa hivi, nilikaa nikatafakari kwamba wanachuo wanakosa platform ambayo ina expose wao kwenye dunia ambayo tupo nayo sasa hivi. Dunia ambayo tupo nayo sasa hivi ni dunia ambayo vipaji au talent ambayo mtu anayo ndio inamdrive kwenye industry tofauti, umeona? Ukiacha career ya elimu tu, kuna watu ambao wana vipaji vya uchoraji, uimbaji, kuna mapresenter, kuna viongozi, kuna mamiss, kuna mamista kule, lakini musician pia, lakini wanakosa platform ambayo ina expose wao kwenye dunia sasa. Tofauti na tulivyozoea kwamba mtu akimaliza chuo labda akitoka nje amekuwa msanii mkubwa, ndo tunamuona kwenye media kule, labda ndo tunasema ah, yule alipita chuo fulani. Kwa nini akiwa chuo asipate platform ambayo itamuonyesha kwenye dunia tayari? Hicho ndo kilinifanya nikasema kuna haja ya kuanzisha platform, lakini pia kushiriki majukwaa mbalimbali ambayo yanawapa nafasi wanachuo kuonekana kwenye ulimwengu. Yeah.
Mpaka ulipoanzisha hiyo platform, wanafunzi ukawatambulisha, wengine wakaweza kuona kwamba yes, ni kitu potential kwao na akaweza kuchangamkia fursa. Ni changamoto gani ambazo bado unaziona kwa vijana zipo?
Kikubwa ambacho nimekiona ni changamoto ni nadhani ni elimu. Watu wengi wanakosa ile motive ya kuamua leo kwamba mimi ni mwimbaji sawa, nawezaje kuonyesha sasa kipaji changu ili watu wanione. Wanakosa ile mtu ambaye anawafikia direct kwamba ningepata musician ningekuwa kama mentor kwangu. Kwa mfano nielezee kidogo, mimi nimepita vyuo mbalimbali, lakini kuna watu kama mapresenter, kuna chuo ambacho wanasomea uandishi wa habari kabisa, lakini ukimleta kwenye session hivi ana lack experience. Sio kama hajui, lakini kuna kitu fulani ambacho angepata mentor ambaye angemwelekeza kwamba hapa inabidi ufanye kitu fulani, hapa ufanye kitu fulani, unaona kabisa huyu atafika mbali.
Anajua.
Kwa hiyo hiyo ni moja ya changamoto, tunakosa sana platform, lakini pia ambayo ingetupatia elimu na exposure. Yeah.
Lakini kuna watu ambao wameshapiga hatua, wana ofisi zao, wana sehemu zao za kazi, wanasema bwana, vijana wa Gen Z ukiwapa nafasi wanashindwa kufanya vitu kwa weledi mkubwa au kuleta impact kwenye kile ambacho wamepewa afanye. Kwa unahisi haya maneno ni ya kweli, na kama ni ya kweli, changamoto ni nini kwa vijana?
Hapana, hiyo na prove wrong, kwa sababu kwa mfano mimi nasoma ICT, ina maana mimi nikikaa ni mtaalamu wa network, umeona, lakini nimeona niingie kwenye sekta ya habari, lakini vijana na talents.
Okay.
Kwa nini? Naonyesha tu kwamba sio kama labda vijana tunashindwa tukipewa nafasi, hapana, ila tu tumekosa tu platform ambazo zingetu expose kwenye dunia ambayo tungeonyesha vitu ambavyo tunavyo tofauti na career zetu ambazo tunazisomea halisi. Kwa hiyo vijana Gen Z tunaweza kufanya na kuleta mapinduzi kwenye sekta yoyote ile, iwe ya habari, iwe ya sanaa, iwe ya michezo, iwe biashara. Kuna wajasiriamali wengi sana vyuoni, kuna musician wenye vipaji wengi sana vyuoni, kuna madansa wengi sana yeah, kuna vipaji vingi sana vyuoni. Tunahitaji tu tupate tu platform ambayo ingetupeleka kwenye ulimwengu ambao tungeonekana pia. Yeah, sahihi.
Wewe Ken, umepata fursa tayari, umekuwa platform, umetengeneza platform, umeinspire vijana wengi sana katika vyuo, vijana wengi ambao wanasoma na wengine sio vyuo tu, hata huko sekondari wengi wanakutazama na haujui pia wenda.
Yeah, sahihi.
Umepokea tuzo nyingi sana na juzi umepokea cheti. Hebu tuambie siri ya mafanikio yako wewe. Achana na vijana kwamba unatafutia na wao wafike. Nini siri ya mafanikio yako wewe kuweza kufika kwenye hizo hatua?
Kitu cha kwanza ambacho huwa naamini hata watu ambao nakutana nao kwenye field mbalimbali, hata watu ambao nafanya nao kazi as a team, huwa nawaambia kitu cha kwanza, just create, then inspiration inatokana na kazi yako wewe.
Just create, sio kama unavyo create unapata viewers mmoja kwamba basi ni mmoja tukakuona. Hapana. Kuna watu ambao wanaona kazi yako lakini hawawezi waka like, hawawezi waka comment, hawawezi wakakufuata moja moja wakakwambia Ken, ulifanya kitu kikubwa sana pale. Lakini matokeo yake utakuja uyaone baadaye, unakutana na mtu anakwambia ya, niliona umefanya kitu fulani kizuri sana. Kwa hiyo kitu ambacho nakiamini, tengeneza maudhui, tengeneza fursa, pambana, siku moja tu utaonekana na watu wanakuona, amini tu watu wanakuona. Yeah.
Yaani unajua kuna wakati ukifika unatazama kwamba vijana wenye rika kama yako wanaweza kuwa na ndoto ya kusema kwamba sisi vijana tuna uwezo wa kufanya vitu vikubwa na tukafika mbali zaidi. Lakini kuna vijana wengine ambao ni kweli hawana platform, hawana nini. Lakini kuna wengine tayari washapata hizo platform, wanaziona, wanafanyaje? Wanashindwa kuthubutu, wanashindwa kufanya. Wanabaki wanasema ah, ngoja tusubiri, ngoja tusubiri, ngoja tusubiri. Una neno gani la kuambia watu kama hao?
Nadhani ni wakati sahihi wa kuamka na kuleta movement kwenye kizazi chetu ambacho hasa tumeenda kwenye teknolojia zaidi. Nadhani kila sekta inahitaji watu ambao wana udhubutu. Yeah. Kwa hiyo wewe kama unaona kwamba mimi nina kipaji labda cha kuchora, mimi nina kipaji cha uongozi, mimi nina kipaji cha utangazaji, mimi ni msanii fulani, amka leo, anza leo. Na matokeo utayaona. Mafanikio yapo pale ambapo unaamka na kuanza.
Umesoma unasoma ICT.
ICT.
Ehe. Lakini tuzungumze kwenye upande wa social media. Kuna YouTube, kuna Facebook, kuna Instagram, kuna TikTok. Wengi wanasema hailipi. Kwa uzoefu wako ambao umeanza kuona hii mitandao, kwa sababu si ya miaka mingi Tanzania, ni hivi karibuni.
Yeah, sahi ni hivi karibuni.
Una experience gani au una kitu gani cha kuambia vijana ambao wanasema bana, mimi TikTok hailipi, sasa nafanya ili iweje?
Kitu cha kwanza ambacho nilikuwa nakifanya mwanzo mimi ilikuwa nikiingia Instagram na posti tu picha naangalia like 1000, kumbe watu wananifuatilia. Lakini baada ya kukaa na kutafakari nikaona mitandao ya jamii kumbe naweza nikaitumia na ikaniletea fursa. Ndio maana nipo hapa leo, nitapambana pia kesho. Mitandao ni fursa. Kila kitu sasa hivi ni mtandaoni. Kwa hiyo iwe YouTube, Facebook, Instagram, platform yoyote ya mtandao wa jamii ni fursa kwa kijana. Umeona? Kwa hiyo vijana tutumie mitandao hii vizuri. As long as unatumia kitu au kipaji ambacho unacho, kiweke kwenye social media. Watu wanaona, watu wanatambua na watu wanathamini unachokifanya.
Kuna watu wanasema au kuna msemo unasema kwamba maisha sio cheti tu. Wewe msemo huu unauelezea vipi au unauelewa vipi kwako wewe?
Nadhani maisha sio cheti. Nadhani msemo huu unaweza ukawa na uhalisia kwamba maisha sio ile tu kwamba kuonyesha I am a doctor. But inside you unaweza ukawa mtu tofauti na unaweza ukaleta changes tofauti. Sio kama labda kile cheti ndo mwisho wa maelezo yako ya wewe ulichonacho kwenye dunia. Kwa hiyo dunia ni uwanda mpana, you can do anything despite of kile cheti au maelezo ambayo yanakudescribe wewe.
Okay.
Yeah.
Mimi nataka uelezee kwa upana sana, wafungue vijana. Yaani kuna vitu huenda hawavijui, yaani kuna vitu huenda wanaona it easy, au kuna vitu wanaona ni vigumu sana. Yaani funguka, ongea na vijana, yaani ni wakati wako sasa, funguka.
Naam, ningepewa nafasi ya kuongea na vijana ambao wananitazama leo, kuanzia waliopo shule ya msingi, sekondari, vyuo vikuu, lakini pia ambao wapo mtaani tunakutana, ni kwamba dunia sasa hivi haisubiri wewe mtu aje akubebe akupeleke sehemu ndo uonyeshe ulichonacho au ndo upate kazi au ndo ufanyaje. Ni wewe tu kuamka na kuamini ulichonacho kwamba mimi naweza nikafanya kitu fulani na kikaleta changes kwenye jamii. As long as tunafanya vitu positive kwenye jamii, lazima tutapata impact. Yeah, mimi nashukuru kwamba vijana ambao nakutana nao wanapata mwanga na inspiration fulani. Yeah, na nashukuru pia kwamba pia hata watu ambao nakutana nao wanani inspire zaidi mimi mwenyewe pia. Yeah.
Shukrani sana Ken, ni mtu makini sana, asante sana.
Asante sana. Shukrani kiongozi. Haya.